Shekhe, unakula daku saa 3 usiku. Jizoeshe, kwa sababu hiyo ni sunna. Jizoeshe kula daku usiku sana, hiyo ndiyo sunna kubwa. Watu wengine hawajazoea, eti analeta ubisho mpaka kwenye dini. Si hatujazoea wanakula saa usiku usiku, hatujazoea. Sasa ndio dini sasa hiyo. La haula wala quwwata illa billah. Wewe unaleta ubisho hata katika dini Sheikh. Hujaambiwa ujaze mtumbo wali, wali sijui maharagwe sijui vitu gani. Chochote tu, hata kama chai kikombe kimoja na kipande cha mkate. Lakini almuradi ule saa 9 au saa 10 au angalau kuanzia saa 8 au saa 7, lakini sio saa 2 saa 3 shekhe. Saa 3 ya usiku unakula daku, halafu unashindwa hata kuongea. Salamu unatolewa unashindwa kujibu, macho yamekutoka utadhani guruguja kabanwa na mlango. Nini sasa bwana? Wewe umeambiwa saumu ya adhabu. Na akimwona mtu kachangamka anashangaa. Bwana, mimi na jamaa simuelewi, kafunga akini yule. Kuna watu wengine unajua saumu, kuna watu wengine wananenepa wakifunga. Kuna wengine wanakonda. Mungu ufundi sana. Sasa mwingine anafunga lakini ananenepa. Watu wanashangaa, bwana jamaa akasaumu inanyong'onyeza sasa mchezo. Sana wala jamaa yule kanenepa tu. Anafunga yule lakini jamani, anafunga huyo. Kwa sababu saumu ni siri ya mtu na Mungu wake. Wewe mwenyewe ndo unajua kama unafunga au kama ufungi, unajua wewe, na Mwenyezi Mungu ndo shahidi. Ndio maana kullu amali ibni adama lahu illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bihi. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithul Qudsi kwamba amali zake zote mwanadamu ni zake mwenyewe isipokuwa swaumu, hiyo ni yangu mimi, na mimi ndo ninajua uzito wa kulipa. Yadau ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu liajli, anaacha starehe zake, chakula chake, vinywaji vyake kwa ajili ya kutafuta radhi zangu mimi, basi mimi ndo nitakayemlipa. Yaani hakuna mtu anaweza kujua thamani ya saumu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, tunatakiwa tujitahidi kufunga. Na kufunga tufate zile sunna, kufuturu tufanye haraka, na kula daku tuchelewe. Jua kizama tu lazima ufutari pale, unapata futari. Na futari sio lazima kujaza tumbo tele, hapana mabwana. Maana mtu anafuturu anajaza mafutari tumboni mpaka kuhema hawezi. Bwana we, unakomoa tena. Kula tu kiasi tu, usile kama unagombana na mtu, unajaza tumbo mpaka unashindwa kupumua vizuri, alafu anaanza kulalamika, bwana nimefakamia miftari. Sasa unalalamika nini sasa? Subhanallah, nimefakamia miftari bwana. Yaani hapa sio naona kiungulia, mimi nimevimbiwa hapa taabani. Ulilazimishwa na mtu shekhe. Ndio maana ukaambiwa man kathura akluhu kathura sharbu, mwenye kula sana atakunywa sana maji. Wa man kathura sharbu kathura damu, na mwenye kunywa maji mengi damu yake itakuwa nyingi. Wa man kathura damuhu kathura naumu, na mwenye damu nyingi atakuwa analala sana. Wa man kathura naumuhu kasa qalbu, na mwenye kulala sana Moyo wake unakuwa mgumu kuamka usiku kumwabudu Mungu. Waman qasa qalbuhu fannaru aula bihi, na mwenye moyo mgumu wa ibada motoni kuna mfaa. Wala iyadhu billah. Unatakiwa ule tu kwa ajili ya kutafuta nguvu, sio ule kama ndio ushafika peponi bwana. Kwani hapa peponi ndo mtu unajinafasi. Yani maskini wa peponi ana wanawake 40 mpaka 70. Huyo ndo maskini. Na anapewa uwezo wa kuweza kula chakula wanachoshiba watu 100 kwa siku. Kule ndo kunafaa kula sheikh. Chakula wanachoshiba watu 100 unakula wewe peke yako mtu mmoja. Kwa sababu watu wa peponi watakuwa wapana. Dhiraa 60 kama baba yetu Adam. Jitu linakuwa jitu kweli kweli. Sio sisi tunakuwa vijitu vidogo vidogo hapa duniani. Kule unapanuliwa na Mwenyezi Mungu, unaja bonge la jitu Msosi msosi kweli. Ya peponi huko. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie inshallah. Na unapewa wanawake 70. Alafu unapewa nguvu za kutumia wanawake 100 kwa siku. Unafikiri mchezo? Yaani ina maana zile nguvu za wanawake 30 zile kama reserve. Zimewekwa pending zile kwa maana maalum. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi inshallah. Watoto wa nguvu peponi. Wewe ushaona mwanamke anabadilika rangi mara 1000 kwa siku? Abu Hanifa anasema, Imamu Abu Hanifa, mwanamke wa peponi kwa siku anabadilika rangi mara 1000. Bwana, wanawake hao hawaendi haja kubwa, hawaendi haja ndogo, hawana hedhi wala nifasi. Sio hapa duniani umekaa na mkeo, mazungumzo yanazidi raha, ndio anakwambia ngoja kwanza kidogo mume wangu nikajisaidie. Kujisaidia nini bwana wewe? Peponi hamna kujisaidia saidia huko kabisa bwana. Inshallah tusimamia hapa.